Mahususi kwa michezo asubuhi hii. Jina langu ni Ana Mwasioke, karibu sana. Wanafunzi mkoani Mtwara wameshauriwa kuongeza umakini wa kujilinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa huo Gelasius Byakanwa wakati akikabidhi vifaa mbalimbali vya kujikinga na ugonjwa wa korona kwa wakuu wa vyuo vikuu huko mkoani humo kwa ajili ya wanafunzi pindi wanapokuwa kwenye masomo. Martina Ngulumbi anasimulia kwa kina hii ripoti.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa anakabidhi vifaa mbalimbali vya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 kwa wakuu wa vyuo vikuu na vya kati hapa mkoani Mtwara ili wachukue tahadhari dhidi ya ugonjwa huo kwa wanafunzi. Akitoa nasaha zake kwa wakuu hao wa vyuo pamoja na mambo mengine, Byakanwa ametoa wito kwa wanafunzi.
Tutapaswa kuwahimiza wanafunzi wetu wasienze kuwabagua wenzao kwa sababu tu ukasikia anapiga chafya, kwa sababu tu ukasikia anakohoa, kwa sababu tu ukamuona ana mafua. Mafua yako pale pale, na hali ya hewa tunayoiendea sasa hivi ina vumbi vumbi na mafua yatakuwepo. Kwa hiyo tusipochukua tahadhari, tutajikuta tunatengeneza taharuki kwenye maeneo yetu. Lazima tupate nafasi sasa wale wataalamu wetu wa afya walioko waelimishe, lakini na tuwahimize wanafunzi watakaoona wana dalili ambazo sio za kawaida kuchukua tahadhari.
Wakipokea vifaa hivyo, baadhi ya wakuu wa vyuo wameipongeza serikali kwa kuwatoa hofu wa Tanzania na kuruhusu vyuo kufunguliwa.
Na miongoni mwa mikakati ni kuhakikisha kwamba chuo kinafunguliwa tukiwa hatuna hofu kabisa. Kwanza tumeunda kikosi kazi ambacho ni watumishi wameteuliwa kwa sifa mbalimbali ili waweze kuhakikisha wanawatoa hofu wanafunzi wenyewe.
Kwanza kumshukuru au kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais na mkuu wa mkoa kwa kuweza kutupatia vifaa ambavyo vitaweza kutuwezesha kuweza kuwahudumia wanafunzi wetu pindi wanapofika kwenye kituo chetu.
Na sisi tunaahidi kama serikali ilivyoagiza kupitia Wizara ya Afya kwamba tuangalie afya za wanafunzi wetu, mazingira yao, madarasani wanakokaa, kuhakikisha kwamba tunapambana vizuri na hili jambo. Tutatekeleza hivyo.
Afisa elimu mkoa wa Mtwara Geremana Mng'aho anasema wamejipanga katika maeneo makuu matatu.
Eneo la kwanza, hata sasa hivi ukifika katika shule yoyote utakuta shule tayari iko katika mazingira mazuri, kwa maana madarasa yamepangwa kufuatana na ile social distancing, vitanda vimepangwa kufuatana na social distancing, lakini mazingira ni safi. Kwa hiyo tumejiandaa katika eneo la kwanza la mazingira, lakini pia tumeangalia katika eneo lile la kuona kwamba swala lao la afya litakuwaje. Kwa hiyo katika swala la afya tumepanga kwamba watakapofika kutakuwa na utaratibu wa kutoa elimu kuhusiana na gonjwa hili la corona.
Mkoa wa Mtwara una jumla ya vyuo 23 ambapo vyuo vikuu vikiwa ni viwili na vyuo vya kati viko 21. Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.
Kutoka kusini mwa Tanzania Mtwara tuhamie Katavi ambapo wananchi wa vijiji vinane vya halmashauri ya wilaya Nsimbo wilayani Mpanda katika mkoa huo wa Katavi wanatarajia kuanza kunufaika na miradi ya maji safi na salama ambayo iko katika hatua ya mwisho ya utekelezaji wake. Baadhi ya wananchi wa vijiji hivyo katika kata za Mtapenda, Sitalike na Nsimbo, Kanoge pamoja na Intenka wameridhishwa na utekelezaji wa miradi ya maji chini ya kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani. Hosea Cheo anaripoti zaidi taarifa hii.
Ni miaka 4 na miezi kadha sasa ya serikali ya awamu ya 5 kupitia ibara namba 54 na 55 ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 hadi 2020 imewaahidi wananchi kumtua ndoo mwanamke kichwani katika halmashauri ya Nsimbo. Utekelezaji wake ukoje?
Na ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, mtue ndoo ya mama kichwani ya maji, kweli ameitekeleza katika kijiji chetu.
Iliyokuwepo ya maji hapa mjini ilikuwa ni kubwa sana. Wananchi walikuwa wakihangaika, wanakunywa maji machafu sana. Walikuwa wanakunywa maji ambayo ng'ombe zinakanyaga.
Lakini sasa hivi tunashukuru sana kwa miradi iliyotolewa katika kijiji kupata maji kututua ndoo kichwani. Tulikuwa tunaacha waume zetu usiku saa 9 tunaenda kwenye maji.
Akina baba na akina mama wa kijiji cha Mtisi kata ya Sitalike Wao wameeleza historia ilivyokuwa ya huduma ya maji kabla ya miradi.
Kina mama walikuwa wanaondoka nyumbani saa 11, lakini kurejea na ndoo moja ya maji mpaka mishale ya saa 8 mchana kutoka saa 11 alfajiri.
Hali ya maji ilikuwa ni ngumu mno, akina mama alikuwa anatoka saa 8, saa 9, hata bwana anabaki nyumbani, ilikuwa ni ugomvi baada ya kurudi. Lakini saizi kama msereko wa maji utakuwepo, ile kero watu watazaa vizuri kwa utulivu, wataendelea.
Ndoa nyingi zimevunjika kwa akina mama na akina baba kwa ajili ya maji. Wakina mama wanatoka saa 10 za usiku, saa 9 za usiku kwenda kutafuta maji. Hata walikuwa hawatimizi wajibu vizuri kwa waume zao.
Zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 300 ziko kutumika katika kutekeleza miradi 6 kwa wakati mmoja katika halmashauri ya wilaya ya Nsimbo.
Kwa hiyo miradi yote ikikamilika, tunatarajia itahudumia watu zaidi ya 45,000 na miradi yote hii itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.37.
Mbunge wa jimbo la Nsimbo Richard Mbogo ameridhishwa na utekelezaji wa miradi 7 inayotekelezwa katika kata za Sitalike, Nsimbo, Mtampenda na Kanoke.
Mwaka 2015 asilimia 32 ya wananchi wa jimbo la Nsimbo ndio walikuwa wanapata maji safi na salama, lakini kwa miaka hii mitano kwa sasa hivi tunazungumzia tuko asilimia 55, na hii miradi ambayo inaenda kukamilika tutafikia adhma ya wastani asilimia 85 watu wanaopata maji vijijini, maji safi na salama.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Kutoka Katavi tuhamie kusini mwa Tanzania, huko mkoani Lindi, ambapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo imekabidhi hati ya malipo ya shilingi milioni 30 zilizolipwa na chama kikuu cha ushirika cha Lindi Mwambao, ambayo ni sehemu ya kodi ya serikali kilichokuwa kinadaiwa chama hicho. Kwamba kamanda wa TAKUKURU mkoani Lindi Steven Chami amesema katika kipindi cha miaka 3 tangu kuanzishwa kwa rasmi kwa chama hicho hakikuwahi kulipa kodi serikalini. Asheri Chelewa na maelezo kwa kina.
Lindi Mwambao kinachosimamia vyama vya msingi katika wilaya za Kilwa na Lindi, ambapo korosho na ufuta ni mazao yanayoingiza fedha nyingi, kimekutwa na deni la shilingi milioni 187.
Kwa kutumia pia ukaguzi uliofanywa na COASCO na uchunguzi wetu, tukabaini kwamba hao watu wanastahili kulipa shilingi milioni 187 ambazo zilikuwa bado. Baada ya kukaa nao tukakubaliana kwamba kwa sababu hawanazo hizo hela kwa sasa hivi zote, itabidi walipe kwa awamu. Kwa hiyo na kwa siku hiyo hiyo wakatupa cheki ya shilingi milioni 30.
Kwa upande wake, meneja wa mamlaka ya mapato mkoani humo amesema ukusanyaji wa kodi ya serikali ni jukumu la wadau wote.
Naomba ijulikane wazi kwamba kazi ya kukusanya kodi sio kazi ya TRA tu. Huu ni mfano mzuri kwamba wadau wengi wanashiriki katika kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yanakusanywa barabara. Matokeo haya ni kazi 100% ya wadau wa nje. Imefika wakati sasa walipa kodi wengine wajue kwamba hili sio jukumu la TRA la kukusanya kodi, ni jukumu letu sote. Pale unapoona kwamba kuna mianya au kuna mazingira ya kukwepa kodi, tunaomba mtoe ushirikiano wenu.
Shaibu Ndemanga ndiye mkuu wa wilaya ya Lindi, anaiagiza mamlaka ya mapato.
Sasa hili nitoe maelekezo kwa kwenu TRA. Tunakusanya madeni ya nyuma, lazima tuhakikishe tunawabana wanalipa na kodi inayostahili kulipwa na wao kwa kipindi husika. Yaani tusijikute sasa hawalipi kipindi hiki alafu sisi tunakwenda baadaye kukusanya madeni tu ya nyuma. Hapana, tunataka tunakoelekea wasidaiwe wakati wanalipa deni hili la nyuma. Hiyo ni muhimu sana.
Rais John Magufuli kupitia kwa waziri wa kilimo alitoa agizo la kutaka kufuatiliwa kwa vyama vya ushirika ili kubaini kama vinalipa kodi stahiki serikalini, zoezi ambalo limeanza kuzaa matunda. Asheri Chilewa, TBC, Lindi.
Kutoka Lindi sasa ni mkoani Ruvuma, ambapo mkuu wa mkoa huo Christina Mndeme ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo kufanya uchunguzi ili kuona kama thamani ya fedha za ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi wa halmashauri ya Songea vinaendana.
Mkuu wa mkoa huo ametoa maagizo hayo mara baada ya kutoridhishwa na ubora wa nyumba hiyo na shilingi milioni 202 ambazo zimetumika katika ujenzi wa hiyo nyumba. Tujiunge na Noela Njawa kwa ripoti kwa ufafanuzi zaidi.
Nitafuatilia mpaka shilingi moja nijue imetumikaje. Milioni 200 ya mwaka 2016 ni fedha nyingi sana. Naweza kujenga nyumba ya vyumba vinne tu. Lakini nikiangalia hata huko nje kwenye huko umaliziaji wake sioni kama thamani ya shilingi milioni 202.
Taarifa ya ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Songea.
Mpaka sasa hii nyumba haijakaliwa ni kutokana na kutokuwa na fence. Ruzuku kutoka serikali kuu milioni 100. Hela hii hatukuipata. Kama manispaa kwenye bajeti yetu ambayo itaanza Julai tumetenga milioni 20 kuweza kujenga hiyo fence.
Maagizo ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma kwa TAKUKURU.
Namwagiza kamanda TAKUKURU mkoa afuatilie kuona thamani ya fedha iliyojenga hili jengo mwaka 2016. Je, jengo hili kweli lilikuwa na thamani ya shilingi milioni 202? TAKUKURU akiendelea, natoa siku 3. Mkurugenzi wa manispaa ahamie nyumba hii na nyumba anayokaa ahamie mkuu wa idara. Kusema hakuna fence ndio maana mtu hawezi kukaa hapa, haingii akilini. Ni watu wangapi wanakaa nyumba hazina fence na wanaishi wanafanya kazi?
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma amefananisha gharama za ujenzi wa nyumba hii ya mkurugenzi na ujenzi wa majengo mengine ya kutolea huduma.
Shilingi milioni 202, Mheshimiwa Rais anaweza akajenga zahanati mbili kubwa kabisa na nzuri na kanunua na madawa. Shilingi milioni 202, Mheshimiwa Rais anaweza akajenga wodi mbili nzuri kabisa za mama na mtoto.
Noela Njawa, TBC, Songea.
Asante Noela Njawa kutoka huko Songea mkoani Ruvuma kwa ripoti hiyo. Na sasa tuhamie huko nyanda za juu kusini katika mkoa wa Mbeya ambapo jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kumiliki silaha kinyume na sheria. Kamanda wa polisi mkoa huo Ulrich Matei amesema watuhumiwa hao walikamatwa pamoja na silaha aina mbalimbali zikiwemo zilizotengenezwa kienyeji. Fuatana na Adolf Mbata kwa simulizi kamili.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amesema jumla ya kesi 10 za kumiliki silaha kinyume cha sheria zimefunguliwa na jumla ya watuhumiwa 4 wamekamatwa kwa kosa la kumiliki silaha kinyume cha sheria. Matei amezitaja silaha zilizokamatwa katika operesheni hiyo ambazo ni SMG, AK47 mbili zilizofutika namba na magazini mbili za risasi 4, silaha aina ya shotgun Grina yenye namba 2873, pia silaha aina ya gobole 28 zisizokuwa na namba na zimetengenezwa kienyeji na risasi 7 za vipande vya chuma na gololi 142.
Kesi 10 za kumiliki silaha kinyume cha sheria zimefunguliwa na jumla ya watuhumiwa 4 wamekamatwa kwa kosa la kumiliki silaha kinyume cha sheria. Aina ya silaha mbalimbali zimekamatwa katika operesheni pamoja na AK47 2, silaha aina ya shotgun Greener, silaha aina ya gobore 28 zisizokuwa na namba na zimetengenezwa kienyeji, na risasi 7 na vipande vya chuma goroli 142, mitutu 4 ya gobore, mideki 4 na kadhalika. Kitajwa hapo juu, jumla ya kesi 25 za dawa za kulevya zimefunguliwa na watuhumiwa 26 wamekamatwa kwa tuhuma za kupatikana na dawa za kulevya aina ya heroin na bangi. Aidha, jumla ya kilo 88 na gramu 92 za bangi na heroin gramu 23.4 zimekamatwa. Jumla ya kesi 16 zimefunguliwa na jumla ya watuhumiwa 24 wamekamatwa kwa tuhuma za kupatikana na nyara za serikali kama ifuatavyo: meno matatu ya tembo yenye uzito wa kilo 5.8, ngozi moja ya kobe bushbaby, ngozi ya nyoka aina ya chatu, lakini nyama ya nyati kilo 20, mikia 6 ya nyumbu, mkia mmoja wa nsha, mayai matatu ya mbuni, mkia mmoja wa ngiri, vipande viwili vya ngozi ya chui, kipande kimoja cha ngozi ya nyati, nyama ya mnyamapori kuro kilo 5.2, nyama ya twiga kilo 25, nyama ya nyati kilo 20.
Pia Kamanda Matei amesema misako dhidi ya makosa mbalimbali imefanyika ambapo jumla ya kesi 42 zimefunguliwa na jumla ya watuhumiwa 65 wamekamatwa kwa tuhuma mbalimbali zikiwepo kuingia nchini bila kibali, kukamatwa kwa uwezi kwa njia ya mtandao na kuingiza nchini bidhaa zilizopigwa marufuku.
Imefanyika ambapo jumla ya kesi 42 zimefunguliwa na jumla ya watuhumiwa 65 wamekamatwa kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo za kuingia nchini bila kuwa na kibali, Kukamatwa kwa wezi kwa njia ya mtandao, kuingiza nchini bidhaa zilizopigwa marufuku zikiwemo pombe kali, kuingiza nchini bidhaa bila kulipia ushuru. Juzi tumechukua gari moja tuliokamata ambalo limekuja likazunguka hiyo tani, tumelipeleka TRA kwa ajili ya kwenda kulilipia ushuru. Ile ni BMW gari. Lakini sambamba na hilo tumekamata pombe ya moshi yenye ujazo wa lita 568.5.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Asante Adolf Mbata kutoka huko mkoani Mbeya, na ripoti hiyo inahitimisha taarifa habari katika saa hii ya pili ya Jambo Tanzania mahususi kwa michezo. Mimi ni Ana Mwasioke, Jesse John atakuwa hapa na Antonio Nugas. Usikose kuendelea kutazama TBC Jambo Tanzania.
Tafakuri baada ya.